Yes.
At the same time unakasirika, at the same time yani nakuletea mseto tu wa hisia na mambo mwenzangu.
Unakasirika, unafurahi.
There's a guy anatafuta dem. Sitataja huyu dem anatafutwa na sitataja dem jamaa mwenyewe.
Yes.
But it's a guy amekuwa akitafuta dem fulani.
Yes.
Dem fulani apparently alikuwa wakili wakati mmoja sehemu fulani hapa Kenya tu. So waliachana miaka nyingi zilizopita.
Yes.
Na waliachana wakati ambapo waliachana, msichana alienda na mtoto mmoja. Waliachana kwa sababu walikuwa hawaelewani. Wakati mmoja wakapigana, huyu jamaa akamvunja huyu msichana mkono.
Yes.
Listen to this story. Akamvunja huyu msichana mkono. Kumvunja huyu msichana mkono ndio waachane. Nakumbuka ati mama alipokuja kumchukua msichana wake alimwambia huyu kijana, na wewe utahangaika sana ndani ya ndoa.
Yes. Akamwambia hivyo.
Yes.
Utahangaika sana ndani ya ndoa.
So this guy anatafuta huyu msichana amuombe yeye na mama yake msamaha because tangu aachane na huyu msichana ameingia kwa ndoa mara ngapi?
Karibu mara tano.
Mara tano. So yeye anahisi ni kama kwamba walimtupia laana.
Sinda hizo ndoa ni nini Tina? Unajua ni mzuri pia tujue in details. Unaweza ingia tena kwa ndoa mara tano lakini zote zinaharibika.
Yes.
Shida iko wapi?
So yeye anasema ana feel kwamba kwa kweli vile alivyomwambia kuna vile walimharibu Munai. So hakuna ile ndoa ambayo anaingia ndani inadumu Munai. He has been in 5 marriages since that hiyo ndoa ya kwanza.
Sababu tena kama mimi kuna
Anaingia anatoka, anaingia anatoka. Ngapi? 5. So yeye of course ni mtu anasema kwamba yeye angependa kuwa na nyumba yake na ndoa yake, but tangu huyo mama alimwambia na wewe utahangaika ndani ya ndoa, mpaka sasa hajapata mtu wa kukaa naye, anaingia hapa anatoka, anaingia hapa anatoka. Yaani anasema anahisi kwamba shida, yani oh my God.
Ikawa ile vile tena ni nyingine pia kuna mtu alifanya yani alitesa mtoto wa watu.
Yes.
Mama akakuja akamwambia wewe utajua kwa hii dunia.
Hiyo najua, that one I also know.
So yeye shida ilikuwa tena akiingia kwa ndoa yote tena haezi toboa sababu tena kuna vile pia yeye.
Yes, kuna hiyo nishaipata pia, nishaijua ya mwanaume fulani pia aliharibiana na msichana wa mtu Munai, na mama yule akazungumza vibaya.
Mtambo ilikuwa Lombo Makiadi ilikuwa ifanyi. Yes.
Ikawa sasa yeye alikuwa akiingia na msichana kwenye ndoa.
Yes.
Ah, kabisa. Hii ndoa haifanyiki kabisa. Mwanamume yani sasa yeye hajiwezi.
Bendera nusu mlingoti.
Hajiwezi Munai.
Hiyo laana tena naichukia sana. I hate it.
Have you been there?
Naichukia, imagine tena mtu akufanyia hivyo. Watu wengine ni wajinga sana, mashaitani sana. Si hata kufanya mtoto mtu labda hata ashindwe kuona ama nini, sababu tena hiyo ni kuumiza.
Ati?
Pia pale tu uchukue macho moja sio zote.
You don't say.
Hai, hapana hapana. Sababu tena akishakupea laana tena hivyo sasa wewe kila pale utaenda, oh ni hivyo hivyo.
So huyu kwake anasema kwamba anatafuta huyu msichana because anataka kumuomba yeye na mama yake msamaha, walimharibu. Walimharibu. You cannot have been in 5 marriages and they're not working. How?
Yes.
Walipomwambia wewe na wewe utaona, wewe hutakuwa kwenye ndoa. Anahisi kwamba hiyo msemo ya huyu mama unaye ndio ilifanya mpaka sasa hajapata nyumba. So anamtafuta huyu mama kweli. He is really looking for this woman.
Amtafute haraka haraka Tina, amtafute haraka haraka iwezekanavyo Tina.
Hebu tupe maoni yako kwa 22106.
Kwanza na hii corona amtafute haraka haraka sana. Tina akazane.
Tupe maoni yako kwa 22106 msikilizaji, tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Mwenzangu, tuelezeje ni kweli jambo kama hili linatokea Munai?
Ufike kwa boma nani? Ah. Sasa ni miaka moja na nusu.
Ai, 4 years ago.
Alituacha.
Alituacha. Msichana mwenyewe alienda Marekani.
Na ashakumaliza. Hapo ndo naenda na shoka na kuambia.
Hey! Kufanya nini?
Eh?
Kufanya nini na shoka?
Sasa tena mnaharibu mtoto wa mtu wa nini?
Wewe unasikia huyu alivunjana mkono Munai. Alivunja mtoto wa mtu mkono. Mama akwambia na wewe utahangaika sana kwa ndoa.
Si angenivunja mguu pia mimi. Sasa mnanivunja.